Muislamu analo swali lake lizuri sana wallahi kabisa. Swali ambalo limewafichama watu wengi kwa leo, bali watu wakikuona wanalifanya jambo hilo wanakukaripia na kukuonyesha kwamba umeleta maajabu, uzushi ambao hawajawahi kuona wala kuusikia kwenye mawaidha yoyote, na ni jambo ambalo limejaa kwenye vitabu vya ilmu, ni jambo ambalo linajulikana sana. Karibu Muislamu na swali lako hilo.
Kwa sababu ni swala ambalo linatokeaga siku ya Ijumaa mara nyingi sana. Unaweza ukakuta msikitini tuko tunaswali Ijumaa, mtoto analia sana, aidha watoto wako wengi wanalia, wale wadogo wadogo ambayo wamama bado wananyonyesha wanakujaga nao msikitini, unakuta wanalia. Sasa je, ule mtoto akiwa yuko analia, ameachwa huku nyuma, mama yuko kwenye sala, huyu mama ambaye yuko anasali, nachojua tu hapa katika swala, akiwa na swali mtoto alikuwa yuko analia nyuma yake, nadhani kwamba anakuwa anakiraika sana kwenye nafsi, hasa hasa akisikia mtoto wake yuko analia. Je, hakuna uwezekano wa kusali naye amembeba mtoto? Akimbeba aiza akimnyonyesha, kuna kosa lolote ambalo atakuwa amefanya? Ndio nitaka kujua hapo, kwa sababu kuchukua mtoto anakaa analia huku nyuma, amemwacha tu hivi, mimi naona kama utafikiri mama yule anakuwa anakiraika kiasi kwamba naona kama hata katika swala, na sidhani kwamba anakuwa amekaa vizuri hapo. Sasa nilikuwa nataka wanisaidie niujuze hapo kidogo, kwa upeo ambao uliopewa, elimu kubwa ulionayo hapo na Mwenyezi Mungu aliokujalia, nisaidie kwa hilo. Nilikuwa na swali lingine.
Kabla ya kukujibu swali lako, nimesikia kuna kakitu likapitia hapo ukakagusa elimu kubwa uliokuwa nayo. Hapana, huko hatujapafikia. Sina budi isipokuwa ni kunukulu dua haraka haraka ya waliotangulia wema, kwa kuogopa Allah asituchukui kwa sifa tunazosifiwa. Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khairan mimma yadhunnun. E Allah, usinichukui kwa ambayo nasifika kwayo, na unisamee yale ambayo hawajui, na unijalie daima kwenye dhana zao za kheri. Swali lako wallahi lizuri, nyeti, muhimu, alijulikani kama jinsi nilivyotambulisha huko mwanzo, nilivyotanguliza, bali kuna watu ambao wameshafikia hatua katika pointi hii kuwapiga watoto makonzi na makofi misikitini na kuwakaripia wazazi kuwaleta watoto ambao wanalia msikitini, bali wanawake wengi hawalijui hili. Anakubali kukaacha katoto kake hapo pembeni yake, kanalia, kanapiga fujo, anakiraika kama jinsi ulivyosema. Haya yapo wallahi, mpaka anatamani kukaacha. Bali baadhi ya watu wa elimu wamekazia sana mpaka kusema wawaache wazazi watoto wao wakulie nyumbani, wasije kuwasumbua watu msikitini. Tufunue vitabu tusikie jambo hili linasema aje kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi wabillahi watallahi fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam jasada hadha al-amr bima la tahmiluhu al-alfaz mahma utiyat min fasahatin wa bayan. Kabla ya kulijibu hili swali, na hapa wallahi wabillahi watallahi, jambo hili liko na maneno marefu sana na ushahidi mwingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakosa maneno ya kutumia ya ufasaha zaidi ili ni yafupize ni yazungumze kwenye audio hii fupi, lakini nitazungumza kwa uchache. Kwanza, jibu la mkato, mwambie mama huyo ambebe mtoto wake, usimwache mtoto analia hapo chini kwenye msala wako msikitini. Kwanza unajisumbua mwenyewe, unajishughulisha kwenye swala na unawashughulisha Waislamu. Pia usimwache mtoto wako nyumbani, labda umemtupia mtumishi, haujui ni mambo gani atafanyiwa huko. Mpeleke mtoto wako msikitini, kuna faida nyingi sana. Na mbebe, na ikiwa halii unaweza kumweka chini, kama analia unaweza kumbeba, hata ukitaka kumbeba halii nalo linakubalika.
Naam, kauli yangu hii itawashangaza wengi kwa sababu jambo hili halipo kwenye ulimwengu wa leo, lakini kama jinsi alivyosema mshairi, kullu qawlin lam yuayyad bidalilin faddi'aun waftiraun wa hura'u, kila kauli haikusapotewa na kushindikizwa na dalili, hayo ni madai na uzushi na upuuzi. Naam, niko na kauli nyingi hapa. Niko na kauli za ulama, niko na kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi, lakini siwezi nikaacha hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam au nikaanzia wengine kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimwona mtu anaacha kauli ya Mtume na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaenda kurukia kauli za wengine wenye kumpinga Mtume, huyu tunamshangaa kama jinsi tunashangaa luyuthul harbi tarjul arnaba, simba zenye nguvu badili ya kuinda minyama mikubwa mikubwa zinaenda kuinda sungura. Sikiliza kwa masikio yako ya roho hadithi ya kwanza ya kuruhusu mtu kumbeba mtoto ndani ya swala, uwe ni baba uwe ni mama. Anaandika Imamu Muslim kwenye kitabu chake cha Sahihi, hadithi ambayo haina mchanga wala vumbi wala matope wala majivu. ويخرج صلى الله عليه وسلم في مشهد يضج بالمشاعر الأبوية النبوية الغامرة، يحمل أمامة ابنته زينب على عاتقه، ثم قام يصلي، فكان إذا سجد وضعها وإذا قام حملها. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka nyumbani kwake kambeba mjukuu wake aitwaye Umama binti ya binti yake Zainab kwenye mabega yake. Fata vizuri hadithi, Mtume akumbeba mvulana, kijana mwanaume kambeba binti. Mtume akaingia msikitini, akasimama, akasalisha, akawa akisujudu, anamtoa kwenye mabega, anamweka chini, akirudi kusimama, anambeba, anamweka kwenye mabega. Ya Allah, ma arwaahu min mashhadin fi bi'atin kanat tubghidhu al-inath ila ahdin qarib min dhalika alhadath. Ya la wallah, hili tokeo linapendeza sana, tena limetokea kwenye jamii ambayo ilikuwa na uzoefu wa kuwachukia wanawake. Allah ananukulu jamii ya hapo Arabuni kwenye Qur'ani akisema, idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim. Mmoja wao alikuwa akiambiliwa kwamba mke wako amezaa mtoto mwanamke, uso wake unakuwa mweusi, anaendelea na hasira, yatawara min alqaum, anafichama hata kwenye vijiwe ligala, haonekani kwa sababu anachukia kupewa bushra, anachukia kupewa bushra na kupewa habari ya furaha kwamba amezaa mwanamke. Walihadha qala ba'dhu al-hukama inna dhalika at-tawadu'a war-rahmata li hadhihi at-tiflati as-saghira birrun tattasi'u da'iratahu litashmula ummaha aynama kanat. Ndio maana baadhi wanao hikma wakasema hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha kujishusha na huruma kwa mtoto. Maanake mtu unabidi uwe na huruma kwa mtoto wako, usimwache mtoto wako analia eti uko na sali. Mnyanyue mtoto, mnyanyue mtoto, mshike, umbebe. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine, hayuko pamoja nasi yule ambaye hawaheshimu wakubwa, na pia hayuko pamoja nasi yule ambaye hawahurumii watoto. Pia kuna faida nyingine kwenye hadithi, nayo ni kuingiza furaha kwa mama wa huyu mtoto. Faya Allah law su'ilat ayna ibnatuha faajabat hamalaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa kharaja biha ila salah. Ya la wallah, huyu mama akiulizwa mtoto wako yuko wapi, mbona tumuoni, anajibu kwa furaha, kwa kujivinjari, amebebwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimpeleka msikitini kusali. Faida nyingine kwenye hadithi ni kwamba watoto wanakuwa kwa yale ambayo wamelelewa kwayo, yale ambayo wamezoea, yale ambayo waliwaona wazazi wao wanayafanya. Mtoto anakuwa ni mtoto msikitini. Pia katika hikma za hii hadithi, inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam bihamlihi Umama kana yuaddi ibadatayn ma'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam kumbeba huyu mtoto ambaye alikuwa anaitwa Umama binti mjukuu wake, alikuwa Ametimiza ibada mbili kwa pamoja, salatahu lirabbihi wa ihsanahu libintihi wa binti bintihi. Kwanza, ibada ya kwanza anasali kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, na ibada ya pili kumfanyia wema binti wa binti yake, binti yake na binti wa binti yake ambaye ni mjukuu wake. Tayari umeshapata faida na ushahidi, hadithi sahihi kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweka mtoto kwenye shingo lake ndani ya swala, hata wewe ukifanya haina kosa. Mimi mzungumzaji mwenyewe nalifanya tu mara nyingi. Kabla ya kuendelea najibu, acha nikutolee vumbi na maneno ambayo yamesemekana upande wa kupinga hadithi hii, si moja kwa moja. Baadhi yao wakasema kwamba hii hadithi ni haswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume hakuyafanya haya mara nyingi. Wengine wakasema kwamba hili jambo limetokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisitokee hivi sasa, kwa sababu unaweza ukambeba mtoto hujui kama yuko na najis. Anakujibu Sheikh Saidi Sabiq rahimahullah, mmoja katika vigogo ulama wa Egypt, Masri, katika kitabu chake cha Fiqh Sunna katika karatasi ya 263 mujallad wa kwanza, anasema wa kullu hadhihi ad-da'awa batila wa marduda fa innahu la dalila alaiha wala darurata ilaiha. Madai hayo yote ni batil, yanarejeshwa, hakuna dalili hata moja wala hakuna dharura ya kuyafata. Bali alhadithu sahihun sarihun fi jawazi dhalik wa laysa fihi ma yukhalif qawaid ash-shar. Bali hadithi yetu hii ni sahihi, iko wazi kujuzisha kumbeba mtoto wala ikhalifu sheria, lianna al-adamiyya tahir. Na jibu lingine, kwanza ijulikane kwamba mwanadamu ni tahir, wama fi jawfihi ma'fuun anhu likaunihi fi ma'idatihi. Tukifaradhisha kwamba mtoto anaweza kuwa na najis, tunakwambia hata mwanadamu huwa anakuwa na najis ndani ya tumbo lake. Wa thiyabu al-atfal tuhmalu ala at-taharati wa dalail ash-shar' mutadhahira ala hadha, na nguo za watoto zinashikiliwa kwamba ni ziko na tahara. Allahumma, tukibainikiwa kwa harufu kama hana tahara, hapo itabidi ashughulikiwe, lakini kushakia shakia tu kama labda hana tahara, la, hapana, utambeba mtoto ndani ya swala. Vumbi na maneno ya kukosoa jambo hili yanaendelea. Kuna baadhi yao wengine wakasema huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii alimbeba mtoto huyo, alikuwa hakukusudia, bali ni bahati mbaya tu, alimkutana msikitini mtoto yuko analia, akaamua kumbeba, hakufanya hivyo kwa maksudi. Wengine wakatoa dalili hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesali na nguo ya mapambo ikamshughulisha kwenye swala yake, akaivua akaambia sintorudi kusali na nguo hii. Vipi ikiwa nguo imemshughulisha, vipi mtoto? Anajibu majibu yote hayo Al-Imamu Saidi Sabiq kwenye kitabu chake ambacho tumekitaja na namba ile ile ambayo tumetaja, anasema wa huwa batilun wa da'wa mujarrada, hiyo hayo madai na vumbi hizo ni batil na ni madai matupu. Na dalili ya kuonyesha kwamba si bahati mbaya Mtume amekusudia, hadithi yenyewe inajitamka. Akawa akienda kwenye sijida anamweka chini, akipanda juu akisimama anamrudisha. Mara yake ni maana yake ni kwa maksudi kabisa. Ama kudai kwamba Mtume swalla salam labda amemkutana tu msikitini mtoto akambeba, si kweli, kwa sababu kwenye hadithi ya Muslim pako wazi, kharaja alaina hamila Umama fasalla, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka ndani kwake amembeba binti yake, binti wa binti yake Umama, amekuja na mbeba kwa maksudi kuja kusali naye. Vumbi na maneno ya kukosoa jambo la kusali ulimbeba mtoto zinaendelea, yanaendelea. Baadhi yao wakasema hili ni haswa kwenye swala ya sunna. Kwenye swala ya sunna ni sawa, ama sala ya fardhi si sawa. Hayo ni baadhi ya maneno na vumbi ziliwekwa katika kukosoa hili jambo, lakini jibu ni hii hii hadithi. Ukiitafuta kwenye upokezi kwenye vitabu vingine, mathalan Musnad Ahmad, pia Sunan Nasai, inasemwa annaha salatu subh, ilikuwa ni sala ya alfajiri, Mtume ndo aliwasalisha. Huenda akaja mtu Akakwambia hayo maneno hatuyakubali, yametoka kwa nani? Huyo mtu aliyesema sikubali, ulama hatujawasikia wanasema hayo. Msikilize Imamu Nawawi. Qala an-Nawawi hadha yadullu limadhhabi ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala wa man wafaqahu annahu yajuzu hamlu as-sabiyyi was-sabiyyati wa ghayrihima min al-hayawani at-tahir fi salati al-fard wa salati an-nafl wa yajuzu dhalika lil-imami wal-ma'mum. Anasema Imamu Nawawi baada ya kuleta hadithi hii, anasema hii hadithi ni dalili kwa mwenendo wa Shafi'i Allah mrehemu na ulama ambao walimuwafiki kwamba inajuzu kumbeba mtoto wa kiume au mtoto wa kike au vingine kama mnyama ambao una tahara katika sala ya faradhi na sala ya sunna kwa imamu hata maamuma. Imamu Saidi Sabiq akawajibu baadhi ya watu ambao wamesema jambo hili ni ruhusa lakini kwenye sala ya sunna tu. Anasema wa hadha ta'wilu fasid, wa hadha ta'wilu fasidun, na atakayesema hivyo kauli yake imechafuka hiyo, lianna qawlahu ya ummu nasa sarihun annahu kana fil faridha, kwa sababu kwenye hadithi kuna maneno yanazungumza Mtume alikuwa anawasalisha watu, ni wazi kama ilikuwa ni sala ya faradh. Kwa kifupi, jambo hili halikutokea mara moja. Mbebe mtoto wako ndani ya swala, aliye asili, nenda mtoto wako msikitini, uwe na mtu ambaye utamwachia nyumbani, usiwi naye kwa maksudi au kwa bahati mbaya. Hili jambo limejulikana sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni ushahidi kem kem, lakini acha nikuongeze. Akhraja an-Nasa'i wal Hakim wa sahahahu wa waffaqahu adh-Dhahabi min hadithi Shaddad radiyallahu anhu qala kharaja alayna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ihda salatay al-ashi wa huwa hamilu al-Husayn aw wa huwa hamilu al-Hasan au al-Husayn. Imamu Nasai anaandika, Imamu Hakim anaandika, akasahihisha na Imamu Dhahabi akamwafiki hadith kutoka Shaddad, Allah mridhie, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutoka nyumbani kwake amembeba Hasan au Hussein. Yani alitoka nyumbani kwake kwa maksudi, sio kwamba alifika msikitini labda mtoto akalia akataka kumshika ili mtoto amnyanyue ili fujo isiwepo msikitini. La, katoka naye nyumbani na anaweza akamwachia Fatima huko nyumbani kwake au akamwachia Ali huko nyumbani kwake ambaye ni wazazi wake, lakini Mtume hakufanya hivyo, akatoka naye akaja naye mpaka msikitini. Fataqaddam fawada'ahu 'inda qadamihi al-yumna thumma kabbara li salatin, akaingia kwenye swala akawasalisha watu, akamweka mtoto upande wake wa kulia, akapiga takbir. Fasajada baina dhahrani salatihi sajdatan atalaha hatta dhananna an qad hadatha shay'un. Qala Shaddad farafa'tu ra'si min bayni an-nas fa idha as-sabiyyu ala dhahri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa sajid faraja'tu ila sujudi. Unadhani inakuwa vipi unapombeba mtoto au unapomweka mtoto jirani yako ukasali? Mtume tu alipoanza kusali kuhusu ujudu tu, ule mtoto akajua ni mchezo, akampandia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mgongo wake. Mtume akashindwa kuinuka kwa sababu mtoto yuko kwenye mgongo wake, akarufaisha sijida ikawa ndefu. Mpokezi wa hadithi naye ni Shaddad, akasema nikashangaa kuona sijida ya Mtume ni ndefu, nikashindwa kumiliki nafsi yangu, nikarufaisha kichwa changu, nikatizama kuna nini. Nikakutana mtoto yule kampandia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mgongo, huku Mtume yuko kwenye sijida. Nikarudi kimya kimya kwenye sijida yangu bila kumwambia mtu kitu. Falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatah qala an-nasu ya Rasulullah innaka sajadta baina dhahrani salatika hadhihi sajdatan ataltaha hatta dhananna an qad hadatha amrun au yuha ilaik. Swala lilipoisha watu wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao hawajui habari hizo, maana kuna sahaba ameshachungulia, ameshapiga chabo, akajua hali imekuwa ni vipi. Wengine wakamwambia Mtume, ulipotusalisha kuna sijida imekuwa ni ndefu sana hadi tukazani kwamba kuna jambo limejitokeza lipi au uko na shushiwa wahi. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu anaweza akaathirika kwenye sala yake kwenye sijida fulani akazirepeza zikawa ndefu kuliko zingine. Lakini ile sunna ambayo baadhi ya watu wanafanya kila sijida ile ya mwisho ndio inakuwa ni ndefu, hiyo si sahihi, ni bid'a. Lakini ikijitokeza kwenye baadhi ya sijida sawa, isiwe ni hali ambayo inajulikana kwenye sijida ya mwisho huyu mtu anarufaisha au anarepeza. Faqala sallallahu alaihi wasallam kullu dhalika lam yakun. Mtume akamwambia ama kupewa wahi Kwa kuchelewa kwenye sijida yangu au kutokea jambo lolote, hayajatokea yote. Walakin ibni hadha irtahalani fakarihtu an ujilahu hatta yaqdi hajata, lakini lililojitokeza ni kwamba mtoto wangu huyu amenipandia, nikachukia, nikaona vibaya kumfanyia haraka, hajamaliza haja yake ya kuwa kwenye mgongo wangu. Ya subhanallah wa ya lallah. Wallahi wabillahi watallahi la in ajazat alaqlam wa kallat alqaraif an taswir a'la darajat at-tawadu' lil-atfal warahma bihim fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam jassada. Na hapa kwa Allah, wallahi kalam na maneno yakishindwa kupiga taswir ya kuonesha daraja ya kujishusha na kuhurumia watoto kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo lipo. Mtu mkishindwa kuzungumzia huruma na kujishusha kwa watoto, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo amelimaliza. Nadhani hadi hapo tayari ushatosheka kwamba kubeba mtoto ndani ya swala ni jambo linakubalika, halina neno. Hadi wana wa vitabu wanaandika eti qad itma'annat al-atfalu ila ma'sharih wa aminu ta'anibahu fadlan an uqubatihi, eti watoto kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kabisa roho mkunjufu, wametulia mustaraha na wakawa na usalama hata kwa kukaripiwa kutoka kwa Mtume. Acha kupigwa makonzi, acha kupigwa makofi. Fakana yadtaji'u fayati al-Hasan wal-Husain yal'abuna ala batnihi, Mtume alikuwa anafikia kucheza na watoto, analala, Hasan au Husain wanakuja wanachezea kwenye tumbo lake. Bali ittakhadhu min dhahrihi al-karim rahlatan yamtatunaha ala adati al-atfali bil-la'ibi wal-mizah wa rubbama kana dhalika fi as-salati wal-muslimuna khalfah. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alizidisha hilo, ilikuwa ni desturi kabisa, mgongo wake watoto wameufanya kama ni kipando wa ngamia au farasi, wanakuja kuuchezea na kuleta mizaha kama jinsi watoto wanavyokuwa na kucheza. Na kuna wakati hata inakuwa ni ndani ya swala na Waislamu wako nyuma yake wanasali. Ya subhanallah, ulifanya hili jambo leo kwenye misikiti yetu. Allahu akbar! Na kunyanyuliwa utapigwa. Wasikilize hizi habari vizuri, wale wazee na wale Waislamu wakali wakali msikitini ambao wana desturi ya kuwala watoto makonzi na mangumi na makofi. Subhanallah, kuna mzee mmoja Allah mrehemu, nakumbuka tungali wadogo, alikuwa anatula makonzi msikitini mpaka tunachukia msikiti. Namkumbuka mmoja katika mashehe wangu ambao wako kwa leo akinisikia atakumbuka, tungali watoto, aliwahi kumpiga konzi akaenda kumshtakia mzee wake, ikawa ni vurugu na fujo msikitini. Alikuwa anapenda kusalia chini ya vandilateri msikitini. Siku moja mimi sikumuelewa, nimekuja nikamwona mzee kuna panga safa, najua kama mzee kawaida yake desturi yake ni kupanga safa, kumbe waerevu kanambia la, ukimwona anapanga safa maana yake swafa haijafikia kwenye vandilateri. Ikifikia kwenye vandilateri kipepeo, hapo anacha kupanga safa za watoto, yani anawapanga watoto safa, anacha kuwapanga, anawahi kwenye ile sehemu ya kusalia. Mimi sikumuelewa, nikawa nimekimbilia sasa, nimemwona yuko anapanga panga safa za watoto, nikajua kama hanioni, nikaenda taratibu taratibu, ningali mtoto, nikaenda kusali. Kumbe bahati mbaya mbuzi imefilia kwa muuza mchuzi, nikawa nimefika pale pale kwenye feni yake. Mzee amekuja kwa hasira kunipiga takonzi, ameninyanyua kwenye masikio, akanipandisha juu, akaniacha chini. Nilipoenda kumwambia mzee, mzee akachukia, ikawa ni khutba mwezi mzima dhidi ya huyo mzee. Na hadithi hizi zote mzee akaziporomosha hapo, akazimiminisha, na sisi baada ya kusoma vitabu tukaziona. Allah mrehemu mzee. Washay'u bishay'i yudhkar. Salla al-imamu Shawkani bin-nas falamma sajada saqatat imamatuhu fa akhadhaha wa raddaha. Na kitu kwa kitu kingine kitajwe. Tumalizie tutaje kitu kingine kwa faida. Alimamu Shaukani rahimahullah siku moja aliwasalisha watu, alipoenda kwenye sijida kilemba kikamwanguka, akakiogota, akakivaa, akakirudisha kwenye kichwa. Fa ankara alayhi awam wa dahmau nnas wa qalu tahmilu al-amama wa taruddaha wa anta fi salah. Baada ya swala wakamkaripia watu wa kawaida ambao wasiojishughulisha na elimu na watu wadhalili, wakamwambia tahmilu al-imama, unabewa kilemba, wataruddaha wa anta fi swala, unakirejesha kwenye kichwa, unakivana huko kwenye swala. Hasabu intiqada al-laythi amran hayina wa min al-hawisi taqannusu al-asad, wamezani kwamba simba ilipolala kuivamia ni jambo lepesi, lakini ikiamka nyote mnafukuka. Faqala qawla al-basir al-allam la hamlu al-imama akhaffu min hamli umama.
Akawajibu kauli ya hikma, kauli ya ilmu, akamwambia kubeba kilemba ni vyepesi kuliko kumbeba Umama. Kilemba kwenye Kiarabu kinaitwa al-imama, na hule binti mjukuu wa Mtume alikuwa anabebwa, alikuwa anaitwa Umama. Akamwambia kubeba kilemba ambaye ni amama ni vyepesi kuliko kumbeba Umama yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbeba. Hapa napata fursa ya kutoa nasaha, nikitoa nafsi yangu na nikitoa nasaha kwenye nafsi yangu, na kutoa nasaha kwa wanafunzi wa ilmu, na kutoa nasaha kwa watu wote wengine ambao wananisikia leo. Heshima na mashehi imekuwa ni ndogo. Inna tawqira alalim biadami tasarru'i fi linkari alayhi adabun shar'i. Jueni watukufu wa Kiislamu kwamba katika kumheshimu mjuzi na shekhe ni kutofanya haraka katika kumkaripia na kumpinga kwenye fatwa au jambo ambalo alisema. Idhi dhannu fil alim alla ya'mala illa bidalilin shar'i. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi mwanachuoni anapofanya kitu, mwana wa chuoni anapofanya kitu, alim akifanya kitu, ulama wanapofanya kitu, mara nyingi wanakuwa wanafanya kitu kwa dalili ya sheria. Usikurupuki kumkatalia na kumpinga sheikh eti alisema hivi, mimi sikubali. Walaysa minna man lam ya'rif li'alimina haqa, si miongoni mwetu ambaye hamjulii, ambaye hana heshima na mashekh. Fahumu nujumu almuqtada bidiyaiha in ammat albalwa wa azhajat alfitan. Tujue kwamba ulama ndiyo nyota ambazo zinatuelekezea mwanga wake, ambazo tunaelekea na tunafata mwanga wake, hasa hasa pakitokea jambo ambalo limekumba jamii na jambo ambalo ikiwa ni fitna ambayo imewasumbua watu. Hii ni elimu mpya ambayo mimi mwenyewe nishakaripiwa tu sana, na unaona gisi imejaa kwenye vitabu. Siku moja nimeingia na mtoto wangu msikitini, kidogo akacheza, mmoja kanambia, sasa hivi sisi hatuna watoto eti. Siku nyingine tena nikawa nimesali na mtoto mwingine akanambia, "Shehe, mweke chini bana, mweke chini," kwa sauti kali sana. Kwa hiyo elimu hii kuwa mpenzi, falau nataqa alkhalilu laqala hadhi maani ma ra'atha qattu aini. Mpenzi atasema wallahi ni elimu jicho langu lilikuwa lijapata kuona. Mada yangu imeshaisha, alhamdulillah, swali nishalijibu, lakini kwa sababu ya mada hii ina umuhimu na watu wengi wamekhalifu, hasa kwenye vijiji vyetu vya nyumbani vya Afrika, acha niendelee natoa nasaha zingine kadurar, kana kwamba ni lulu kwa hasa hasa wanaume. Nitatoa nasaha kama tatu hivyo takriban, na ziko nyingi. Nasaha ya kwanza, kutoka nje ulimbeba mtoto wako kwenye mabega, hasa si aibu. Wewe mwanaume, si aibu kumbeba mtoto, ni katika hanani, ni katika huruma, ni katika mapenzi, ni katika kumhurumia. Unapokuwa na watoto zaidi ya mmoja, usimbusu mmoja ukamwacha mwingine kwa madai kama huyu ashakuwa mkubwa, hichi kisha kuwa kizee, maandaa yake imeisha. La wallah, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marratan yahmilu al-Hasan wal-Husayn, hadha ala atiqin wa hadha ala al-akhar. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka kwake amembeba Hasan na Husaini wote kwenye mabega, huyu kwenye bega hili, yule kwenye bega lingine. Yalthumu hadha marratan wa hadha marratan hatta intaha ila ashabihi faqala rajulun kaannaka tuhibbuhuma. Akaenda anatembea njiani mpaka akafika kwenye kikao wanafunzi wake wako maswahaba wake, yuko na mbusu huyu na mbusu na huyu, upande wa kulia na upande wa kushoto, hapana kumbusu tu mmoja. Mtu mmoja alipomwona Mtume swalla salam kisa na wabusu, akamwambia inaonekana unawapenda sana Mtume. Mtume akamjibu akamwambia, faqala Rasulullah sallam man ahabbahuma faqad ahabbani wa man abghadahuma faqad abghadani, atakayewapenda atakuwa amenipenda mimi na atakayewachukia atakuwa amenichukia na mimi. Usizani ni mara moja Mtume kuwabeba watoto. وعند أبي يعلى بسند حسن عن عمر رضي الله عنه قال رأيت الحسن والحسين على عاتقي النبي فقلت نعم الفرس تحتكما. Na katika kitabu cha Abi Ya'la kwa upokezi mzuri kutoka kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema, nimemwona Hasan na Husaini wajukuu wa Mtume wako kwenye mabega ya Mtume, nikawaambia nyinyi watoto, farasi bora iko chini yenu imewabeba. Faqala Nabiyu sallallahu alayhi wasallam, wa ni'mal farisani huma. Mtume akajibu akasema, na hawa ni wapandaji wazuri wako juu, yani farasi ni nzuri na walioipanda ni wazuri. Muislamu analo swali lake lizuri sana wallahi kabisa. Hapana kuwatenganisha watoto na ibada. Faida nyingine hiyo, mtoto unavyomlea ndivyo akuwavyo. Wanaohadithi wanaandika, kana yakhtubu yawman fadakhala alhasan walhusain alayhima qamisani ahmarani yamshiyani wa ya'thuran. Eti Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoa khutba, jambo ambalo ni wajibu. Waislamu wamekubaliana kwamba khutba ya Ijumaa ni wajib kuisikia na kuitoa. Lakini sikia maajabu, wakaja wajukuu zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hasan na Hussein, wamevaa kanzu mbili nyekundu, wakija wanatembea wanatamba huku wakianguka wakisimama. Faqata'a khutbatahu sallallahu alayhi wasallam wanazala ilayhima wahtadanahuma wasaada bihima almimbar. Mtume akuendelea na khutba, kitu ambacho ni cha wajibu, akakata khutba, akashuka, akawafuata wale watoto, akawayambilia. Leo mtu kumyambilia mtoto wake ni jambo halipo katika jamii, ni jambo la maajabu, hayakuwaji. Mtoto anaona kama hayawezekani. Mtume swalla salam hakutosheka na hayo, akawachukua watoto wake wale wawili akapanda nao kwenye mimbar. Fawada'ahuma thumma qal, akawaweka kwenye mimbar, akasimama nao kwenye mimbar, wako kwenye mimbar na yuko kwenye mimbar, wamekaa na yuko anatoa khutba. Akasema Mtume, sadaqallah, Mungu amesema ukweli, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali yenu na watoto wenu ni fitna. Raaitu ibnaya hadhaini yamshiyani wa ya'thuran falam asbir hatta qata'tu hadithi wa rafa'tuhuma. Mtume akasema, amesema ukweli Allah tabaraka taala, mali zenu watoto wenu ni fitna. Sadaqallah. Haina maana kwamba sadaqallah kuisema baada ya Qur'ani ni sunna, bali ni bid'a. Mtume amesema ahyanan, na hili dalili ya kuonyesha kwamba kitu gisi kilivyothibiti wakati wa Mtume ndivyo gisi tunavyokipeleka. Ukikibadilisha wewe ukaweka kama ni ada, ni sunna, inakuwa ni bid'a. Hapa tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia sadaqa Allah kwenye Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu maneno yamemwathiri, na wewe pindi utakaposoma aya ikakuathiri, na juzu useme sadaqa Allah au ahyanan. Lakini ikiwa ndio sunna yako, desturi yako, kila unaposoma Qur'an ukimaliza unasema sadaqa Allah, inakuwa ni bid'a. Pia hata Ijumaa, kumwambia mtu Ijumaa mubaraka, hilo jambo likubaliki, ni bid'a ikiwa ndio sunna yako na desturi yako na ada yako. Lakini ikitokea siku fulani ukakutana na ndugu yako ulikuwa unamhitaji sana, siku nyingi hamuonani, ukafurahi ukasema Allah tubariki kwenye Ijumaa yetu, au munasaba mwingine yote au sababu nyingine yote, hapo inajuzu. Kwa kifupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaqa Allah, Allah amesema ukweli, hakika mali zenu watoto wenu ni fitna. Raaitu ibnaya hadhaini yamshiyan, nimeona watoto wangu hawa wawili wamekuja wanatembea wanaanguka, sikuweza kusubiria kuendelea kwenye hutuba yangu, nikakata hutuba yangu, nikashuka, nikaja nikawachukua kwenye mimbar. Kwa kweli amesema mshairi ukweli alipomsifia Mtume akasema, huwa litifli abun fi mahdihi ajaban min qalbihi alfadhi alkabir. Mtume swalla sallam alikuwa kabisa ni baba wa watoto wote, na ni maajabu sana kuona roho yake ni kubwa nzuri kwa Allah, iko juu, lakini sikia kisia anavyojishusha. Ni kweli mwenye kujishusha ni mtu ambaye yuko juu, na yule mwenye kibri hata kujishusha wala hahurumii watoto, huyo roho yake ni hakir, ni mbovu, ni ndogo. Hapa nasaha yangu nyingine, chezeni, tanieni na watoto wenu. Kuna wazee wengi wa leo, yaani akiingia nyumbani watoto wanaona kama wameona simba. Mtoto anatetemeka mpaka anajikojolea. Si vizuri wazee. Mzee akisafiri watoto wanakuwa na uhuru, si vizuri. Kweni wapole kwa watoto zenu, wachezesheni, ndo khuluq, tabia Mtume. Yudaibu alhasana fa yukhriju lisanahu lahu fayara as-sabiyyu humrata lisanihi fayu'jibuhu dhalika wayusri'u ilayhi wayulqi binafsihi alayhi. Mtume swalla salam katika vitabu vya elimu inaandikwa, kuna wakati alitoa ulimi wake, kuna anatania na mtoto wake Hasan, akautoa ulimi wote. Hasan alipoona ulimi wa Mtume gisi ni mwekundu sana, ukamshangaza, akaukimbilia, akajitupa kwa Mtume swalla salam. Wazee wa baba Mtume, mnajua kama alikuwa anacheza Ule mchezo ambao Burundi tunauita kombolela. Mtume anacheza kombolela na watoto wake. Leo tukimwona mtu anacheza na watoto wake kombolela, huyo mtu kapungukiwa, kawa mpungufu wa akili, mtizameni, mpelekeni hospitalini, watoto wamwaibisha. Na mimi najua kuna watu ambao mashaallah wanawajali watoto wao, wanatania nao watoto wao. Tumalizie na hadithi ya mwisho ya kuonyesha mtume kucheza kombolela na watoto wake. Wayakhruju ila suqi Banu Qainuqa yawman fatafa fiha thumma rajaa fahtaba fi almasjid wa qala aina alqa. Mtume swalla salam siku moja alienda sokoni akarudi akajificha msikitini akasema nitafutini katoto kangu kadogo. Fajaa alhasanu fashtadda hatta wathaba fi habawatihi. Hasan akaja msikitini akamtafuta mtume mpaka akampata akamkamata. Faadkhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam famahu fi fami, mtume akaingiza mdomo wake kwenye mdomo wa Hasan. Na hili jambo ni jambo sahihi. Unaingiza mdomo wako kwenye mdomo wa mtoto wako, yani naam, inakubalika, lakini usiende kumfanyia mtoto wa watu, unaweza kuwa uko na magonjwa kwenye mdomo, unakunywa sigara. Hiyo ni hasa kwa baba na mtoto wake. Inajuzu kuingiza mdomo wako kwenye mdomo wa mtoto wako, mate yako kuyachanga na mate ya mtoto wako. Thumma qala, Mtume akasema, Allahumma inni uhibbu, e Allah nampenda mtoto wangu, fa ahibba wa ahibba man yuhibbuhu thalatha, e Allah nampenda na umpende atakayempenda. Mara tatu Mtume anaomba dua. Tilkum ma'ashara al-ikhwa suwar min hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bisghari dhukuran wa inatha fi'lan wa qawlan wa duaa. Ndio kwa kifupi, enyi watukufu wa Kiislamu, picha za kuonyesha kujihimiza mtume kwa watoto, wawe wanaume wawe wanawake, kwa kitendo chake, kwa kauli yake, hata kwa dua alikuwa anawaombea. Na ningelitaka kuzungumzia hili darsa lingechukua zaidi ya hizi dakika. Wallahu a'lam. Tamma al-kalamu wa rabbuna mahmudu falahu al-fadlu.